Si ya Riggy G ni kusikiza ground. Riggy G akisikiza ground iko makosa? Hapa Migwani munasemaje? Ati munasemaje Migwani? Migwani munasemaje? Ati hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe King'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Mtu ya kutenga. Adui ya Mkamba. King'ei aende asiende? Ni King'ei si King'ei? Ni King'ei si King'ei? Wangapi wanasema King'ei aende, King'ei aende, King'ei? Bas, mimi nataka kuuliza. Hapa ni Mwingi West. Mjumbe wenu anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Ati CNN. Ameniandikia message jana usiku. Akaniambia, wewe Riggy G, Mwingi West ni kwangu. Na hapo ni sisi ni watu ya Kasongo. Na sisi hatutambui Kalonzo. Na wewe usikuje hapa na huyu Kalonzo. Yeye hatutambui yeye kama kiongozi wetu. Nyinyi ndio mmetuma huyo CNN. Riggy G amefika hajafika? Amekaribishwa hajakaribishwa? Nyinyi watu ya Mwingi West, mimi niko na kesi na nyinyi. Yeah? Niko na kesi. Tufanye kesi. Watu ya Mwingi West tufanye kesi. Nyinyi ndio mlichagua hiyo CNN. Mbona anadharau Kalonzo? Mbona anadharau Kalonzo Musyoka? Mimi nauliza swali. Huyu Kalonzo Musyoka ndio kiongozi wa Wakamba? Mngetaka akuwe rais? Mngetaka faulu? Imekuwaje mtu mumechagua ndio anatatiza safari ya Kalonzo ya kwenda Ikulu? Kwa nini watu ya Mwingi West munanyamaza? Mjumbe wenu anaenda kwa Kasongo kumhujumu, kumhangaisha Kalonzo, kumharibia jina, kumtukana na kusema Kalonzo ni bure. Nyinyi watu ya Mwingi West, kama huyu Kalonzo atapata matatizo, nyinyi ndio tutalaumu. Nyinyi ndio watu ya kulaumiwa, kwa sababu nyinyi ndio mmechagua hii kijana. Mbona mnashindwa kumwambia anyamaze? Pale mlimani hawa kina Kimani Ichung'wah, wasaliti ya jamii yangu, hawaongei kwa mkutano. Akifika mkutano anaambiwa one time, nyamaza. Sasa nyinyi watu ya Mwingi West, huyu CNN mnakubalia anatembea huko, anatembea huko, anaongea mikutano. Kwa nini nyinyi hamwezi linda Kalonzo? Kwani nyinyi ni waoga? Nyinyi ni waoga? Mbona mnashindwa kulinda heshima ya Kalonzo Musyoka? Sisi watu ya mlima tutamheshimu Kalonzo namna gani kama haheshimiwi nyumbani? Kwani Kalonzo hana wafuasi? Hana wafuasi? Mbona anahangaishwa na CNN? Mbona CNN anahangaisha Kalonzo? Mbona anamtukana kwa Ruto? Mbona anaharibia jina na nyinyi mnanyamaza? Nyinyi mnanyamaza kwa nini? Eh? Hapana, hapana. Nyinyi hapana watu wazuri. You are not good people. Huyu Kalonzo atafaulu namna gani kama mjumbe wenu ndio anamtatiza? Mjumbe wenu mmechagua anaenda kumharibia jina kwa Kasongo. Mjumbe wenu anasema ati Kalonzo hawezi, ati Wakamba hawezi toa rais, na nyinyi watu ya Mwingi West mnanyamaza, mnakubalia anatembea huko, anatembea huko, anajigamba. Ati mimi Riggy G, kiongozi wa Kenya, ananitumia mimi message ati nisijaribu kufika hapa kwa vile amenyeta, kwa sababu nyinyi hamuulizi ya swali. Mimi nataka kuomba nyinyi, huyu mtu akifika hapa next time mumwambie aende kwa Kasongo. Mtamwambia? Mtamwambia? Ni msaliti si msaliti? CNN msaliti si msaliti? Aende asiende? Pale mlimani nimetembea hapo, nimekuwa pahali imeitwa Maragwa, iko mama anaitwa Maua, mtu ya Kasongo. Tukapitisha na watu ya Maragwa, aende Sugoi akapikia Kasongo, akaambiwa kwende.
Kimani Ichung'wah haongei mkutano yoyote mlimani. Wasaliti wa jamii yangu, hakuna anakubaliwa kuongea in any meeting. Na nyinyi lazima mtafutie Kalonzo heshima, si ndio? Atapata heshima Kalonzo? Ningojee nipate ripoti, ningojee akifika hapa mtamwambia aende Sugoi, awachane na Kalonzo Musyoka, awachane na Kalonzo. How come mimi najaribu kumsaidia Kalonzo, nyinyi ndio mnamvuruta chini? Tunajaribu kuleta Kalonzo juu, kumleta juu, huyu CNN na akina Mutuse wanamvuruta chini. Nyinyi na ni wafuasi ya Kalonzo. Kalonzo anavurutwa chini, mkifanya nini? What are you doing about it? How will Kalonzo succeed if your MP is bringing him down and you are quiet? Mumenyamaza. Mutatengeneza hiyo maneno? Mutatengeneza? Nimwachie? Nimwachie? Wale watatengeneza, nionyeshe watatengeneza, watatengeneza. Harambee! Kalonzo asaidiwe, asaidiwe? Ainuliwe, asiinuliwe? Mtafanya kazi yenu. Kila mtu afanye kazi ya. Sasa hapa Mwingi West ni kiongozi mumekosa? Kwani hamuna viongozi? Hamwezi tafuta kiongozi mwingine muaminifu kwa Kalonzo Musyoka? Ako anaitwa nani? Anaitwa nani? Hii kijana anaweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Hata huyo mwingine ni sawa. Wale watu wote ya kufukuza, hata wacha apande hapo. Wale wanafukuza huyu CNN wapande hapo. Ni wangapi? Panda hapo pia, msimame hapo. Wote, si ndio? Si hawa ni sawa? Mtatafuta mmoja. Watu ya Mwingi West, mtatafuta kiongozi. Mtatafuta kiongozi. Wangapi wanasema mtatafuta, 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 mtatafuta? Harambee! Nikimalizia. Haya, sawa sawa. Asante, thank you. Nikimalizia, Kasongo alikuja pale kwangu mlimani. Haya, teremuka kidogo, teremuka kidogo. Ndio nimalize. Teremuka kidogo. Mnanisikiza? Kasongo alikuja pale Nyandarua. Akaambiwa na Wakikuyu, hakuna boma haina mzee. Akaambiwa mzee wa hii boma ni Riggy G. Kwa hivyo ukiwa hapa uache kiherehere. Riggy G aongee. Nikaamuka dakika 30 nikamsomea Kasongo kama ameketi hapo. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia wewe ni muongo. Akakunywa maji chupa 16. Akahangaika. Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Ati ametafuta mtu ya kushindana na mimi hapo anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu ya kutembea na maharagwe. Lakini huko amekwama. Akijaribu ati kutetea Kasongo, watu wanacheka. Akiamuka kwa mkutano, ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Mtachunga heshima ya huyu kiongozi. Mtasaidia huyu kiongozi. Naomba nyinyi watu ya Mwingi West, kiongozi anafaulu akipata heshima nyumbani. Kalonzo Musyoka must be respected at home for him to be respected in the rest of Kenya. Kweli ama uongo? Atapata heshima nyumbani. Wasaliti waende wasiende? Pale kwetu tumetangaza Operation Fagia. Na mimi nataka mtangaze hapa Operation Fagia ya kufagia wasaliti. Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilubaro, CNN, Mutuse, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Mimi nimekuja na kijana yangu kiboko ya Kasongo. Pale nyumbani niko na vijana 3 4.
ambaye ndio kiboko ya Kasongo, kijana ya Mau Mau, alimwangalia Kasongo akamwambia, wewe Kasongo, mimi nakuheshimu, lakini niko hapa na kijana ya Mau Mau, Senator wa Nyandarua John Methu.
Kitui harambee! Pale Nyandarua tuliangalia Kasongo macho kwa macho, tukamwambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, kamera yake ni ile, wewe Kasongo, wewe, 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 tunakuheshimu lakini tunamheshimu lakini kwanza macho kwa macho. Mimi nikaangalia Kasongo, nikaangalia nyuma, nikaona ndio hii Kasongo, ile mtu ambaye kila siku tunasema aende, huyu Kasongo huyu. Nikaambia wewe Kasongo, wewe tunakuheshimu lakini na wale viongozi ambao wanasumbua viongozi wetu, kama huyu ametajwa na kiongozi yangu, ambao wanakosea huyu kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka, ambaye huko Nyandarua, huko Mount Kenya tunaheshimu yeye sana. Sisi kama viongozi ambao tumepigiwa kura, huyu Kalonzo tunamheshimu sana. Mimi nataka niwaulize wale viongozi wenu wa nyumbani wanakosea huyu Kalonzo Musyoka heshima, mfukuza hao, mtafukuza ama bado? Kama Kalonzo huyu anaheshimiwa Nyandarua, hapa nyumbani je? Aheshimiwe ama asiheshimiwe? Pale Mount Kenya tukiongozwa na Rigathi Gachagua, kura yetu yote tumeweka pamoja. Hii nyumba ya Kasongo sisi ndio tulijenga. Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Bomoe tusibomoe? Sisi tunataka kuwaeleza na tuwaombe watu wa sehemu hii, watu ya Kitui, watu ya Ukambani, hesabu tumepiga yote imekamilika. Nyinyi mnatakikana muungane nyinyi nyote chini ya kiongozi mmoja, kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Muje kwa meza ya kitaifa na kura yenu yote, na kwa kuheshimu Kalonzo Musyoka huyu, watu wote ambao watachaguliwa Ukambani hii wachaguliwe kwa chama gani? Chama gani? Gani? Wacha nione watu wanasema Wiper, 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 Wiper. Jambo ya pili, kwa kuheshimu kiongozi huyu anaitwa Kalonzo Musyoka, kura yote ya kiti ya urais, yule kiongozi watakubaliana akuwe presidential candidate, yote tuweke hapo. Wacha nione watu wanakubaliana. Mwisho, ile viongozi wote wanatembea na William Ruto, huyo ambao tulimwambia tunamheshimu lakini hatumuogopi, marafiki yake yeye Kasongo akienda nyumbani watafuta mahali ya kufanya kazi. Kama yule alitaka tufanye karibu tukosane na nyinyi, anaitwa Mutuse, huyo anajua iko kazi pale Sugoi. William Ruto ako na ng'ombe mingi sana. Huyo Mutuse anaweza tafutiwa kazi ya kuchunga ng'ombe ya mtu anaitwa William Ruto. Aende asiende? Asanteni sana watu wa Kitui, thank you very much.
Asanteni. Sasa Gavana Malombe mwenye mji awasalimie. Gavana.
Andu makwa mava mewane muyaseo kwangethia inone muyaseo nimonie Kalonzo, nimonie United Alternate Government ila yetwetelete, nimumonie nimwewa mainena naito nyeta ngavana ula mwasa kuiye na chama cha Wiper suo ila Kalonzo ukie ta kiongozi wa Wiper atongoesye timu ilenge tumakulitie mumekale vamwe mamanze kiongozi umwe na ila makatuya huyu ndiye sisi sote tutakuwa hapo. Mnasema hivyo? Mnasema hivyo? Kwa hivyo mimi nilisema nitakuja na nyinyi mkasema mtakuja, na tumesikiza, tumekubali. Tumekubali. Na sia Wiper mumbie Komboa Kenya, na nasya Komboa Kenya mundavye Wiper ngiminukilia.
Haya, Wiper.
Kenya.
Wiper yingi.
Komboa Kenya.
Komboa Kenya.
Wiper.
Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you. Thank you. Sasa wale wengine tutauliza kwa heshima, wapi county, mama county hiyo apatiwe microphone na senator apatiwe 1 minute, 1 minute. Thank you. Dr. Irene Kasalu, 1 minute.
Asante, asante, asante. Andũ ma Mwĩw'anĩ